Inakuwaje mpenzi mtazamaji wa Mipango TV, Mipango Television? Bana, ni siku nyingine tena tunakutana pale pale kwenye Weekend Mood. Kati ya maproducer ambao wanafanyia vitu vizuri sana in TZ Tanzania, nikiwa namaanisha Bongo Land, ni Moko. Ngoma yako ya kwanza unaenda kurekodi kwa Moko. Hivi ulikuwa katika condition gani?
Umeona, kati ya maproducer wazuri sana ni Moko, ni sio mbabaishaji kwa kila mtu yani pale yenyewe nimefika na mimi ananifanya kama mbosso yani, au sio? Anakwambia jisikia, yani jisikia ni upo nyumbani. Umeona, hapa ni kwako na mwenyewe na hamu ya kufanya kazi sana, unajua una kitu fulani.
Wape lasa za Bongo bro.
Yeah. Yani girl punguza maringo, she got a boom boom, wezi sema singo.
Na bana, tukutane kwenye full interview. Hey yo, we back again. Weekend Mood on the air. Inaendelea kufanya vizuri kwa pande hizi hapa, au sio? Bana, kama nilivyotoka kukwambia, tuko na KIDYAMOR anaendelea kufanya vizuri kwa pande hizi hapa za mipango. Tunaendelea kupiga na story kibao sana ili tuweze kujua historia yake ya muziki wa Bongo Flava imetokea wapi, au sio? Nahitaji ujue vitu vingi sana kutoka kwa KIDYAMOR, washikaji zake anaishi nao kwa namna gani, au vile ambavyo wanamsupport kupitia harakati zake hizi hapa za muziki wa Bongo Flava, au sio? Inakuwaje maji?
Kama kawa kabisa.
Sana. Oh, inakuwaje bro?
Kama kawa blaza.
Fresh.
Fresh kabisa.
Bana, watu ambao wanakuangalia time hii hapa wanakujua kwa jina la KIDYAMOR, au sio? Nahitaji tujue your real name.
Kwa majina yangu kamili naitwa Deogratias Junior Wambura. Ya, jina ya kisanii natumia KIDYAMOR. Na hii KIDYAMOR, yani jina ile KIDYAMOR lilipotokea au nilipoanza kutumia KIDYAMOR yani inamaanisha nataka niseme chimbuko la hili jina, au sio? Ehe, yani babangu anaitwa Yamo ambao ni ukoo wetu tuseme, naye ni mzee wangu ndio huyo anaitwa Yamo, au sio? Ya, kwa hiyo na mimi hapa ni mwanae, umeona? Ya, mwanae wa kiume wa kwanza. Wamenitangulia dada zangu wawili, mimi ndo dume la kwanza, au sio? Nikaamua nijiite KIDYAMOR, umeona, mtoto wa
Au sio? Kwa hiyo jina fulani hivi ambalo limekuwa limekaa poa sana, au sio? Kutokana na mzee nini wa jina lake likawa poa. Oh, inakuwaje?
Kama kawa blaza.
Bana, kwa majina inakuwaje hapo?
Ya, kwa majina yangu kamili naitwa Kasim Kizo. Ya, ila katika jina la sanaa naitwa KB Vala. Ya.
Bana, like now tupo na KIDYAMOR, ndo mtu ambaye tunapiga naye story siku hii hapa leo, au sio? Lakini kaja na mshikaji wake ambaye wanasapotiana kupitia swala hizi hapa la mziki wa Bongo Flava. Tunahitaji tujue historia yako ya mziki, wewe kupenda mziki, nani ambaye alikuinspire, nani ambaye alikufanya uvutike katika swala zima la mziki wa Bongo Flava?
Nilipoanza mitikasi yangu ya muziki nilikuwa primary darasa la 3. Umeona, nimeanza kitambo sana, yani ile tunajua ile unaandika andika tu muziki ya nani, yani kwa mfano unajua ya utotoni ya utoto ile. Ehe, sasa kadri siku zinavyoendelea kwenda ile nini, unajua tukawa tuna perform kwenye talent shows zile zinazotokea pale kwenye nani ya shuleni kabla hajafunga shule ile, unajua ya kwenye ma events haya manini, umeona? Ya ndio hivyo hivyo tunaendelea, lakini ukiangalia kwa upande wa wazazi wangu walikuwa hawajui kama naimba, umeona? Wazazi wangu walikuwa wanajua bwana, Kidi anacheza mpira, umeona? Mimi nacheza mpira vizuri sana, umeona? Hasa wakawa wanatoa support yote yani ile, umeona, kwenye mpira, umeona? Na bahati nzuri shule nilikuwa nasoma ni academy, umeona, football academy yani, si unajua? Ya, na kawa tukawa tunasonga fresh, unajua ile sawa, nikawa nachukulia muziki kama kujifurahisha fulani hivi, umeona? Lakini akili zote zikawa kwenye elimu na mpira, au sio? Sasa kadri siku zinavyoendelea kwenda hivi nini, nimeanza form 1 ile, form 2, umeona, nipo kabisa yani nani mitikasi yangu ya mpira, yani muziki naufanya for leisure tu, tunaandika na masela, tunaimba class ile fresh nini, umeona? Lakini nilipokuja ku take serious yani kwa muziki, naona yani kama muziki yani tuseme yani talent yangu, umeona? Nilivyomaliza form 4, nimemaliza form 4, kuna wadau wachache wakapata kunisikiliza, japokuwa nilikuwa sijaachia single yoyote, umeona? Ila kuna wadau wachache wakapata kunisikiliza, bwana, ambia mdogo wangu unaandika sana, ila nini, fanya mpango, ingie studio, umeona? Unaandika, unaimba, umeona? Una yani kuna kitu kizuri tumeona nani tumekuona nacho, umeona? Na mimi nikasema kwa ajili ya wadau wanasema hivi, na hapo unaendelea na mitikasi yangu ya mpira fresh, kwa ajili ya wadau wanasema hivi, basi ngoja acha nijaribu, umeona? Hasa na changamoto ilikuwa inanisibu naposema ni ilikuwa Ela Studio, umeona? Maana kumbuka baba ajui, mama ajui, Ni wadau tu ndio wanajua. Siwezi nikaambia wadau bwana nichangieni tuingie studio, hapana. Umeona? Sasa nikawa natafuta ile sehemu gani nitatokea, nitaenda, nitaingia studio ili wajue kwa mimi naimba. Umeona? Nika give up tu yani, umeona? Umeona, nikaachana nayo yani, nikajua fresh, ngoja tuandike andike hivi, tunajua siku moja itatokea, mambo yatakuwa fresh, au sio?
Eh bana, wewe ni mshikaji wa KIDYAMOR hapa, si ndio? Support gani ambayo unampa kupitia swala lake la mziki la hapa?
Yeah, support ambayo nampa KIDYAMOR kama rafiki yangu. Si, KIDYAMOR. KIDYAMOR kwanza na tunalala chumba kimoja. Ipo hivyo. Mimi na KIDYAMOR. KIDYAMOR akitaka kuandika muziki nini nahusika katika kumpa idea labda nini, andika hivi hapa, andika hivi, na muda mwingine hata melody namtafutia hivi, maana najua mwenzangu tayari ashapata njia, kwa hiyo hivyo yani.
Kwa hiyo huo ni moja ya mchango ambao unampa mshikaji.
Yeah.
Hivi ni vitu gani ambavyo sometimes KIDYAMOR huwaga anazingua afu unaambia wewe mwanangu hapo unafeli, fanya hivi?
Yeah. KIDYAMOR bwana, unajua kiukweli hata katika kuandika mziki kuna muda unapenda kufanya kile kitu ambacho mwenyewe unahitaji kukifanya. Umeona hata mimi nikifanya nizungumze kwambaje. Kuna muda naandika melody yake, umeona? Alafu mimi kuna kipande naambia wewe kiweke hivi, utakuta nakataa, anasema hamna, mimi nataka niweke hivi mwenyewe hivyo yani.
Au sio? Basi ni poa sana. Eh bana, wewe ni mtu ambaye ukubali ushauri wa watu, si ndio?
Ya, unajua yani na ushauri watu nasikiliza, ila kuna muda mwingine yani nakuta ile unajua kwanza melody ni kama emotion fulani hivi. Umeona eh? Sasa unaona kama mbona kama ananipeleka ile, umeona eh? Lakini kikwake mwenyewe yani melody ni sawa na demo. Umeona, ni sawa na demo. Demo ni emotion, ni emotion ile, lakini kitu kikipigwa mixing na mastering, umeona, unakuja unaona kitu tofauti, yani mwenyewe unashangaa. Sometimes unaweza kusema da, mbona demo ilikuwa nzuri afu ilipopigwa hapa ilikuwa sawa na hivyo nilichokuwa namaanisha.
E bana, katika ngoma ambazo umezifanya kwa maproducer wakubwa, nikiwa namaanisha Moko, umeenda kufanya Free Nation, au ni maproducer wakubwa ambao wanajulikana Bongoland, au sio? Sasa tunahitaji kujua financial support ambayo inakufanya wewe uende ukafanya hivyo vitu vikubwa, unapata wapi? Una management au iko vipi hapo?
Ya financial support kubwa ambayo napata sasa hivi ni kwa babangu mzazi. Umeona, ni kwa babangu mzazi, na ukiachana na hivyo yani kwa sasa hivi, lakini kwenye mwezi wa 8 tarehe 1 naingia mkataba na management yangu mpya rasmi inaitwa Mega Empire. Ya, na hiyo ni management ambayo nimebahatika, ninachoshukuru Mungu ni management nzuri ambayo ilimsimamia Marioo nayo ikamtoa, umeona, hadi sasa hivi naye ana lebo yake Bad Nation, umeona. Ya, nachoshukuru Mungu ndio hicho.
So ni washikaji ambao wako serious hivi, si ndio?
Ya, sana sana.
Fresh sana, asante wewe mpenzi mtazamaji wa Mipango TV, Mipango Television. Tumeendelea kutisha hivi hapa, mambo mengi sana umeyasikia kutoka kwa KIDYAMOR, au sio? Vitu gani ambavyo vimempelekea yeye kuweza kupenda mziki wa Bongo Flava, au sio? Hivi ni vitu gani ambavyo uvikubali ukiwa class?
Vitu ambavyo sivikubali nikiwa class, yani cha kwanza ni makelele. Mimi ni mtu ambaye napenda kupoa sana yani, unajua ile, afu yani napenda kupoa, afu nimebarikiwa washikaji ambao muda wote wapo, si unajua? Kwa hiyo unaweza kukuta nimepoa, yani nimepoa, unaweza kukuta da, umeona, yani ukiangalia class, Kidi mpole sana yani yule, si unajua? Yani ni in nature tu yani hivyo tu, unajua ile. Yani nimependa kupoa sana hadi watu wengine sometimes wanashangaa ile. Umeona eh? Sasa na mimi sipendi vile wanavyokuja ile, mwanangu, si unajua, si unajua. Kwa hiyo pale
Hivi unakutana na mshikaji anakuambia hakujui, hivi nao utajilazimisha kumjua?
hapana.
Iko hivyo, tumeendelea kubang bang kwa kipande hiki hapa cha Mipango TV, afu Mipango ndo sehemu ambayo tunatokea, au sio? Tunahitaji watu ambao wanakuangalia like now kupitia Mipango TV wanahitaji wapate vocal, au sio? Sio nikisema vocal unanielewa, au sio? Watu ambao wanakuangalia like now wanahitaji wapate ladha, wape ladha za bongo bro.
Yeah. Yani girl punguza maringo, she got a boom boom, wezi sema singo. Unavyo wine na mwaga mavumba, sheri nisha confuse, shanipiga unavyonipa back wine. My pretty girl wanidatisha, na nishagiza red wine. Yeah, leo tutakesha, shaona shaona so, nishanyosha mikono juu. Na uzuri ulionao sitodiriki kusema su. Ulijita we sister du, ushalewa girl na mikazo kamikaze tu.
Yeah.
Asante sana na imani umemsikiliza KidYamor nini ambacho amekwambia. Hiyo ngoma inaitwaje kwanza?
Hiyo inaitwa Go Low, Go Low.
Golo ndo ngoma ambayo umefanya kwa Mogo, si ndio? Kitu gani ambacho unahitaji kuambia mashabiki zako ambao wanakuangalia like now?
Ya, kitu nachopenda kuambia mashabiki zangu waendelee kusupport muziki wangu. Ya, subscribe YouTube account yangu ambayo tushaachia Go Low, na imani itapofika tarehe 1 mwezi wa 8 tutapoanza mkataba na lebo yangu mpya hii ambayo management yangu mpya Mega Empire, ndio watanitambua kama msanii official, maana sasa hivi bado sijapata management ile ambapo ni kama nilivyokuambia mwezi wa 8 tarehe 1, umeona? Ya.
Okay, poa. Katika social network tunakupataje mtu ambaye anahitaji kukufuatilia wewe KidYamor?
Ya, kwenye IG natumia KidYamor, Twitter KidYamor, ya, na YouTube kama kawa KidYamor. Yeah.
E bana, na sisi tunakupataje mzee on IG, nikiwa namaanisha Instagram na zingine social network?
Yeah, IG mimi kiukweli nipo katika IG tu peke yake. IG na YouTube ambapo nipo kiukweli. Ya IG natumia KB Vara, alafu na YouTube kienda pale KB Vara hivyo.
So, kometisha sana. E bana, asante sana kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Mipango TV, Mipango Television. Umeendelea kutufanya tuwe familia yako bora ambayo tunakupa upendo kila muda, kila saa. Asante sana na kuambia tena asante kwa sababu mpaka like now natumaini umesha subscribe, umelike na kucomment kupitia YouTube channel yetu at Mipango TV. Umekuwa umetisha sana.